Hii ni Jameni. Jameni ni mkahawa unaomilikiwa na marais wastaafu Daniel Moi na Mwai Kibaki. Wanasiasa, wanaharakati na viongozi wengine hujumuika hapa kila siku kwa gumzo, udaku, ucheshi na kupanga mikakati ya kisiasa. Ukitaka kufahamu kile kinachoendelea nchini, karibia kwenye mkahawa Jameni.
We Nyayo,
Nini Kibaki?
leo for the first time ever Duale na hii deputy wana.
Kwani mimi niliona Duale, kwani anakuja asubuhi na wakiwa na Ruto?
Oh yes, nimejua leo ni ile siku ya tarehe 7.
Kwa nini? Kwani hiyo tarehe 7 nakuja hapa?
Si wewe unajua ni election wewe.
Lengu. Lengu. Ole Lengu.
Yes boss, yes boss.
Kuja hapa. Nasema hivi.
Yes boss.
Enda wale akina Duale utaenda enda kwa anza na meza akina Raila na Kalonzo.
Enda kwa Raila hiyo, na usitoke hapo kabla hajaudunua.
Na usitoke hapo kabla ujue wanafanya nini hapo.
Okay boss.
Na ukitoka hapo enda kwa meza ya kina Ruto.
Okay.
Ujue wanafanya nini.
Na uwambie hapa si mahali ya kuleta si. Wewe chukua simu.
Ngoja.
Chukua simu nyawe.
No, hii ni mama wa nyanya.
Ole Tegu.
Wacha ni.
We Ole Tegu.
Ndio.
Make sure wamenunua.
Sasa wanunue.
Wacha tuone hesabu yetu ni ngapi, captain?
Gentlemen,
Captain, tumeshinda.
Ngoja, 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 Olelengu.
Angalia, angalia.
gentlemen,
Olelengu, ngoja. Kalonzo, hiyo shimo Mtopanga amepita ngapi?
Captain, angalia, angalia. Amepata 5,007.
Na Mtoshingo
gentlemen,
hesabu ni ngapi? Weka yote alafu jue ni kura ngapi.
Ni 245 plus na 33.
Si nilikwambia kodi nachukua hiyo.
Kodi inachukua captain haki 200,000 ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo captain.
Sasa yes.
gentlemen, mtakula nini?
Ngoja kwanza. Wewe uone hii kitu inafanyika hapa.
Ewe. Tuletee chai labda kwa thermos hapa, tutaki kubanduka hapa hata kidogo.
Wewe ngoja Kalonzo, hebu fanya namna hii. Hiyo kura yote ikiweka imebaki polling station ngapi?
Ya, Mswambeni ni kama wewe toka wewe.
Wewe toka, toka, toka hapa, enda.
Gentlemen,
Wewe toka hapa.
Mswambeni ni kama tumeongoza captain.
wacha basi niende huku kwengine. Gentlemen, habari zenu?
Relax, nilikuwa nimekuambia relax. Relax, nilikuwa nimekuambia tumeshika. Deputy, relax. Relax.
Wewe Duale, saa zingine unakuwaga uko serious.
Wacha nikwambie relax, nilikwambia Kericho tuko karibu kufika.
Gentlemen, gentlemen, mutakunywa nini?
Nilikwambia wewe ngoja, kama nakwambia relax unakaa hapo. Wacha kwanza bado tunahesabu.
Wewe wacha nikuambie, safari hii si wakati ya kunywa chai ama mambo ya nini. Sisi tunataka kuangalia mambo na kuhesabu kura.
Sisi tulisema, nilikuwa nimekuambia sio ndoto. Hii ilikuwa ni tunachukua. Alafu nikisema tunachukua, tunachukua.
Hii tunachukua wapi hii?
Sasa sio ni 40,000 tumefika. Polling station ni ngapi?
Wewe hawajaanza kuhesabu wewe, ni nini wewe?
Wewe Green unasimama hapa. Enda toka, enda kwa jikoni.
Oh, okay, sawa basi. Hii maneno nakwambia bado hawajaanza kuhesabu.
Sasa mimi nilikuwa nimekwambia tunachukua yote, ni NYS inaingia.
Eti
Kila kitu. Sorry, nikuteleza kwa ulimi.
Watu hawataki kukunywa kitu na kitu nimeona
Ngoja. Wanafanya nini?
Wanahesabu, hao wengine wanahesabu huku,
Wameweka wanahesabu kura.
wanahesabu kura.
Hapa wamesema ni polling station. Kibaki, wewe unakubaliana na hiyo?
Si mtufukuze hii manuhu yote hii. Hebu wewe Ole Tegu.
Lengu, enda confirm what are these people hawakunywe chai na macho iko kwa TV.
Oh, okay, sawa.
Enda waambie wakunywe chai ama watoke.
Okay.
Kwa namna hiyo.
Well, at this juncture, what is the latest is the fact that
Captain, unaona?
Gentlemen, kwa mara ya pili.
Ngoja, ngoja, wait, wait.
Captain, watashinda.
Lengu, ngoja.
Hao watu naona wako na njama ya kuiba hii elections captain.
Hawezi.
Wana hebu hesabu vizuri, hesabu.
Excuse me, gentlemen, gentlemen, please. Can I have your order?
And at this juncture, William Tengo is at some 8,000 votes and followed closely by Philip Charo, who is at
Hiyo wadi tumechukua captain.
Sasa umeona hapo?
Hiyo wadi tuko nayo captain.
Sasa kule imebaki ngapi? Ngoja we. Na Waititu anafanya nini hapo eh?
Lakini hao maskari captain. Na maskari wanafanya nini hao?
Waititu anafanya nini hapo? Eh?
Huyu ako na pesa, huyu ako na pesa captain.
Anapatiana pesa ya nini?
Anapeana pesa aje?
Eh?
Captain.
So mtupatie heshima hata sisi. Waititu, mimi usinijaribu ndugu yangu. Mimi usitawahi kunijaribu Waititu. Don't try me.
Waititu anafanya nini hapa?
Could you just call somebody?
Hii ni njama ya kuiba. Eh?
Gentlemen, can I have your order, please?
Wait, wait, ngoja, ngoja.
Captain.
Yote imefika ngapi? Sasa si nilikwambia Malindi ni yetu. Ukafika ni mchezo. Eh?
Ni yetu lakini hao maaskari wanafanya nini? Hata hao si maaskari captain.
Hapana, wacha nao.
Hao ndio ni jeshi hao.
Tumeshachukua hapo. Eh?
Jeshi wanafanya nini kwa polling station?
We lengu we nini? We toka.
Boss, can I please have your order?
We kama we Kalonzo.
Order vitu gani wewe? Hapa si parliament wewe.
Kalonzo, let's go. Twende twende, wachana na huyu.
Okay.
Sasa hapa si tumewin.
Ya captain.
Si hapa tumewin.
Hapa tumeshinda kabisa kabisa.
Oh.
Malindi ni yetu. Watachia kabisa Malindi.
Excuse me, Mzee Nyayo. Hawa watu sijui hata ndo wana shida gani.
Na wale wengine wanafanya nini? Hao wameenda na wale wengine.
Mimi nimechoka tu.
Enda confirm, go and confirm. Si hapa sio pahali pa kuku.
Excuse me, just
Relax, relax. Ngoja ngoja captain, nikwambia relax.
gentlemen, gentlemen, Mr. Duale.
Wewe maneno ya gentleman yanatoka wapi? Wewe kama hutaki maneno, hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Wewe ni nini sasa unataka nini hapa?
Wewe nini mbaya na wewe? Nilikwambia hiyo yote tumechukua. Kama nilikuwa nakwambia relax, unafikiri nafikiri nakudanganya.
We nina relax nini?
Eh?
Naona mahesabu zime.
Sasa nilikwambia hii Kericho ni yetu. Kama nilikuwa nakwambia ulikuwa unafikiria ati oh Twale anadanganya. Si nilikwambia Kericho ni yetu. Eh? Kama nilikuwa nakwambia tunapiga block yote inaingia.
Mimi kitu nimefurahi ni kwamba Cheruiyot ameshinda. Mimi nakwambia nasikia kulia.
Sasa mimi nilikuwa nimekwambia hii ni ya Chap na hii ni ya Jubilee, hii ni victory ya Jubilee na ni victory ya Chap. Si nilikuwa nimekwambia?
Lakini nasikia kulia.
Aje hapana lia.
Nasikia kulia.
Relax, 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 relax.
Boss, can I have your order please?
Lengo, relax, relax, Captain, relax.
Wewe wachana na mimi.
Wacha, ai, sasa mimi nilikuwa nakwambia hapa tumewin.
You know?
Ha, hebu twende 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 twende.
Hapa mimi naona hii mambo ya ODM.
Twende twende celebration. Twende celebration.
Huyu mtengo, huyu Willy kama mimi lakini mtengo.
Mimi nilikuwa nakwambia mambo ya KANU wapi? Hakuna kitu ya KANU hapa. Hii ni chap na ni chap. Nilikwambia.
Mimi nakwambia wewe.
Twende twende.
Wewe tokeni hapo lengo.
Yeah. We Yeah, yes, boss.
Lengo. Watu napiga kelele hapo.
Oh, okay, sir. Wait, gentlemen, can you forget the promises because you
Haya, kama ni mambo ya kupakati, wacha twende, tumekuta.
Sisi tumekasirika lakini ni sawa.
Sisi tumeka, twende. Twende.
Eti Ruto ni mmoja peke yake.
Wewe mtoke kama ni kelele, tokeni kwa hoteli.
Wewe ni sawa lakini Ruto ni mmoja tu na ni mimi.
Kalonzo, aka Kalonji. No, hii ni jina mbili naandamana. What would you like to take asubuhi?
Tafadhali, when you calling me, consider many things, eh?
Yes. Yes.
Consider also I'm a classic man. Consider pia niko na sura nzuri haina pimples lakini na dimples.
Aya, unataka nini?
Nataka kitoweo kitamu kilichoambatana na hanjam ambayo kinanipa nguvu chungu nzima.
Lengu.
Yes sir.
Lengu.
Yes, boss.
Lete chai na muthokoi.
Boss, hiyo inaingiana kweli.
Wewe nini unauliza kwani wewe ndio unakunywa?
Ni muitishaji ndio mkulaji.
Oh, okay, boss, okay.
Okay, aya, Kalonzo.
Ako
Utamu ni wangu na nyinyi kazi yenu ni kupokea pesa.
Kalonzo, enjoy the rest of your tea.
Thank you very much. And you harakika harakika vidole na viganja wewe.
Kalonzo, habari ya Nyayo?
Yeah.
Mzuri.
Aya Nyayo sasa enda tuachie sasa tuzungumze na captain.
Kalonzo, I'm so happy today. In fact, I'm very happy.
Na mimi
What I was telling you, inaona ile scandal ya NYS. Sasa ndio inaitwa kitungua kimeingia mchangani.
Dagaa kimeharibikia mwenzake.
Ndio nilikwambia when I started, I released 10 names. 10 names gave birth to another two.
Yeah.
Then now another two has given birth to Ngunyi. Eh? Mtu anakuja anakaa anafanya tu anaingia anaeti ndio ati government advisor. Mara huu ati Mutahi Ngunyi. Sasa yeye pia alimulikwa kwa hii 791 billion.
In fact, Captain, I'm now realizing that you were speaking prophetically and na wewe ni ule mwenye che.
In fact, what I'm telling you, hawa wanazidi kuendelea.
Yes.
Sasa in fact he was grilled. Na hata hapo unajua kuna mwingine ametajwa tena.
Lazima watachunguza. Na kuchunguza lazima watu waonekane kuwa ni wasafi kama pamba.
Eh? Sasa nilikuambia bado.
Si mambo na kuchafu. Captain, bado kabisa. Na sisi tunashikilia kamba hivyo hivyo na hakuna kukereketwa hata kidogo.
Nani Lengu? Lengu.
Yes, boss.
Hebu fungua ile volume ya TV.
Changamka changamka wewe.
Naona Mutangula anafanya nini?
Leta remote wewe, Captain.
Waiter.
Leta remote wewe, leta remote. Mimi ndio nitakana nishike remote.
Hebu ongeza volume. Waiter anafanya nini hapo? Naona breaking news.
Mwambie leta. Hmm?
Eh?
At the Karen police station, Senate Minority Leader and Bungoma Senator Moses Wetangula is reported to have filed a complaint of assault against his wife Anne, with his wife also filing a report of assault All this happening at different times on the 21st of February. First at the station was
Kwani Weta atapigwa na mwanamke mpaka siku gani? Hii ni aibu na ngoja lete simu, ngoja.
In fact, Captain, I sense this coming.
Ngoja, ngoja.
I just sense this thing, eh?
Hii ni dhuluma.
Ya mapenzi na jinsia.
Hii ni dhuluma, ngoja, wacha mimi wacha nimpigie hii.
which was treated at the Karen Hospital.
Hii ni kuaibisha wanachama sisi kama wanachama sasa kujulikana kama tuko dhaifu.
Halo. Ngoja, ngoja. Weta. Hii ni nini nasikia? Na naona kwa breaking news. Tangu lini umeaibisha watu ya Karen? Sasa Kalonzo pia anaishi Karen. Mimi pia naishi Karen. Hata Ruto pia anaishi Karen.
Hata co-rival.
Tangu lini watu ya Karen wakapigwa na bibi? Eh?
Kiasi cha kwenda kwa maendeleo ya wanaume.
Yeah, I'm very disappointed. In fact, I'm very disappointed in you.
Captain, fungulia roho, mwambie kabisa.
Eh? Sasa mtu no. Alafu wewe ndio mtu ya kwanza unaenda kuripoti.
Afadhali hata tuko Chris Wamalwa au tumtoe huyo mtu.
Eh?
Tafadhali tuko Chris Wamalwa tutoe huyo mtu.
Sasa wewe una report, bibi yako ana report. Sasa kati ya wewe na bibi nani ndio bwana? Bibi unapiga unatoroka, hapana kupiga una report.
Kibaki, na uweke chai na maziwa ya kienyeji.
Captain,
Kalonzo, habari ya asubuhi.
wacha niongee na mtu kwanza. Niko kwa simu tafadhali, ngoja kwanza, eh?
Haya, sawa.
Hello, hello, Captain.
Hello.
Oh, sorry. I really wanted to talk to my captain, please. If you could allow me to speak to my captain, please. I'm the deputy captain, please.
Okay.
Hello, this is the Prime Minister, the leader of the leading party Codet, speaking from Israel. How can I help you?
Oh, shalom, shalom, Captain.
Yes, Kalonzo. I'm so happy. In fact, I'm very happy. What is it? No, that is my new security detail.
Ulifika Israeli vizuri, Captain? Mi naona tu unachangamuka, naona tu kwa mtandao, naona tu umepewa security details. Congratulations, Captain, eh? You won in the million. Nasikia uko umechapa show mzuka kweli kweli, umeharibu watu kabisa mpaka watu wamesema kweli wewe ndio mwenye che.
In fact, hiyo show imekuwa noma sana. When I was doing its called presentation of our country, it was quite a lifetime. Even Israelis, they have decided to name a college after Raila Odinga. It is a military college of sharpshooters.
Asi?
In fact, I'm so happy. Now even I've decided to change our tactical or security bodyguards.
Ndio.
Nimeamua they have been given already 10 commandos and I'm coming with 10 commandos. Wengine watakuja, hata mimi nakupatia mbili. Nasikia Kalonzo?
Oh, kwa hiyo utaniletea? Akili sawa kabisa hapo, naye umebonga kabisa kabisa hapo, umebonga bonga points. Niliona tu vitu kwa gazeti mpaka nikashikwa na wazimu na kichaa, nikasema pia mimi nipande ndege nikuje, lakini nikasema ni sawa tu.
In fact, what I've known, these commandos sio watu ya kawaida. Sasa huko Kenya unajua wakikuja wanatupatia tu AP, mara ni nini ati kweka kweke. Hakuna kitu kama hiyo. Hii commando hapa moja is being trained by 200 million.
Yes, eh? Aha.
Si huko kwetu moja, polisi moja AP anatrainiwa na 70,000. Sisi mimi nakuambia hao sasa hao ndio sasa wanataka kuwa my personal security. Na kuna kitu moja. Kuna wale wanaitwa rebels. Nimeona hiyo kitu kwa net. Enda ambia Joe.
Yes, Captain.
Wale ODM kina mweshetani.
Aha.
Ambia wao sitaki kuona sura yao tena kwa ofisi ya ODM.
Captain, hapo ni kabisa mimi nimesikia na siwezi kulet down kwa vyovyote vile tafadhali, eh?
Nataka uende waambie Oparanya, mwashikamane pamoja au wasaliti wa chama. Wale walikuwa wanasema ati oh, ati hatutachukua Malindi. Sitaki kuona sura yao. Ya kina Lusaka.
Yes, Captain.
Ambia Oparanya aende auone Lusaka, sitaki kuona sura yao kwa ofisi ya ODM.
Nimesikia, Captain. In fact, mimi naenda kuzungumza naye moja kwa moja.
Enda Machakos sasa hivi na udili na Mutua perpendicularly. Usikize sawa?
Yes, eh? Captain, kusema Machakos naenda saa hizi, hata vile tunaongea nawe hivi, niko tu kutaka kupigia dereva simu anipeleke Machakos direct niende nikabiliane no culprit.
Thank you very I'm going for a meeting. I'm going to meet the Prime Minister. I'll talk to you tomorrow. Okay.
Sawa sawa Captain, eh. Akisalamia Netanyahu sana, eh. Akimfikishia salamu zangu mwambie nimemsalamia, niko ngangari kama wewe tu.
Na hata wewe usalimie yeye, mwambie akikuja atuletee salamu.
Wewe, kuhusu wewe, nani amekwambia tunazungumza?
We kwenda, kwani Raila akienda Israel kuna shida?
No, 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 no.
Jameni, kila Ijumaa saa 1 kasorobo na marudio kila Jumapili saa 1 jioni.